Ndiyo bwana, naanza bismillahi rahmani rahim. Leo katika tembea tembea yangu ya mtaani nimebahatika kukutana na mwanazuoni ambaye yeye anajishughulisha sana na kasida. Kwa hiyo kupitia hivyo nitamuuliza yeye ameanzaje mpaka hapa alipofikia. Shehe, salamu alaykum shehe.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwema?
Kwema, vipi shehe wangu?
Safi.
Ndiyo bwana, nimeona leo nikutembelee na nije, maana tunakufuatilia kupitia mtandaoni tu, lakini tukaona si haba siku ikitokea Tuje tuonane na wewe ana kwa ana.
Ndiyo. Sawa.
Ndiyo bwana.
Nashukuru. Mimi kwa jina naitwa Muharram Vakulo.
Ndiyo.
Kweli ni msanii wa kaswida mchanganyiko za vinanda, nashidi. Nianza muda mrefu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kweli naenda katika hiyo nyanja na nashukuru Mungu kidogo nimepata mapokezi, japokuwa sio makubwa sana kwa sababu ndo naanza, lakini ipo hivyo.
Ni kweli.
Ndio.
Labda wakati kabla hujafikiria kuingia katika haya mambo ya kasida, labda unaweza ukawapa watu historia yako ilikuwaje kuwaje mpaka ukawaza kuingia huku kwenye masuala ya kasida.
Hili swala lilikuwa tokea utoto, maana mimi nimezaliwa Tanga katika kijiji kimoja kinaitwa Boma Mtuni. Kwa hiyo nilikuwa nasoma madrasa. Siku moja kuna mwalimu wetu alikuja, alikuwa anasoma makao makuu Tamta, kwa akaja ikawa atufundisha kaswida. Katika kufundishwa kaswida zile ndio akatuchagua, alivyoona kwamba mimi nina kipaji, nilikuwa mimi na rafiki yangu huyo anaitwa Mwandei, akatuchagua baada ya kutuona kwamba tunaweza. Kwa hiyo safari ilianzia hapo kwamba kuweza kujigundua kwamba nina kipaji hicho.
Na ni kweli mwalimu wangu, kipaji kasida tunazisikia nzuri, lakini ukiachiliana na hapo, je, vijana ambao wanataka kuwa angalau wafike ulipofika au kupita hapo ulipokuwepo, unawasaidiaje vijana hao? Maana wapo vijana wengi waimba kasida na hawajafika hapo ulipofika wewe.
Ni kweli ushauri ambao nawapa vijana ambao wanataka wafike level niliyofika mimi au zaidi au walifika wakubwa zaidi, kwanza cha kuwashauri wasitoke kwenye maadili ya Kiislamu kwanza, alafu kila kitu ni uvumilivu. Ukitaka kuweza kufanikiwa katika jambo lako lazima uwe mvumilivu, na uvumilivu ndio njia pekee ya mafanikio kwa mwanadamu. Kwa hiyo kila ambaye anatamani kuingia katika tasnia hii ya kaswida au tasnia yoyote ile, basi kwanza awe mvumilivu. Atakapokuwa mvumilivu, basi kila kitu kinawezekana. Alafu pia jengine ni wasii waimbaji wa kaswida walopita na wanaokuja. Kaswida zina mfumo wake na Bongo Flava nazo zina mfumo wake. Wa alaikum salaam. Na Bongo Flava nazo zina mfumo wake. Kwa hiyo nimeona watu wengi wanaingilia katika mfumo Bongo Flava kuacha mfumo wa kaswida. Pia na wasii pia waimbaji wenzangu wasiingiwe na tamaa za kidunia kuingia katika mfumo Bongo Flava wakaacha mfumo wa kaswida. Kwa ni hilo tu la kuwasihi.
Sawa. Na labda nikitaka niongezee hapo kwenye ushauri wako, unawashauri vipi vijana ambao madrasa zao nyingi hawa wanaotumia dufu kubwa, maana wameingia sana kwenye hizi nyimbo za Bongo Flava kama ulivyosema, lakini hawa vijana mavazi yao wanavovaa, nyinyi mnawashaurije kama ambao mliowatangulia kwenye tasnia ya kaswida?
Vizuri. Kwanza sisi katika jamii ya sasa hivi tumejawa na uigaji, uigaji ambao mwingine hauna manufaa hasa katika dini ya Kiislamu, na kinachotuharibu kikubwa ni utandawazi. Kwa hiyo hili swala kuwasihi zaidi vijana ni kuacha tu basi na mambo ya kipuuzi ambayo hayana maana katika Uislamu, hayana maana hata mtu kwake mwenyewe pia hayana maana. Kwa hiyo pia kikubwa ni viongozi wetu wa dini hususan Baraza Kuu la BAKWATA ambao ndio walezi wa Waislamu Tanzania walikemee zaidi hili swala ili tuweze kubaki katika mfumo wetu wa kidini. Hilo ndilo ambalo naweza kuwasihi tusimame katika mfumo wa dini na tuachane na mambo ambayo hayana maana ya kuiga.
Basi mi niseme kwamba basi nani producer wangu ananiambia pale kwamba wangetaka kidogo asikie kionjo cha kasida. Katukumbusha producer wetu kule, akasema kionjo kidogo ili watazamaji wapate kupata, maana kuna wengine hawajawahi kukuona kwenye mtandao wa YouTube, hawajawahi kuona katika mtandao wote wa kijamii.
Wataka muamini kwamba
Kwa hiyo wanataka kionjo kidogo wapate kukusikia live.
Haya, bismillah.
Naam.
Tusiwadharau hawa walemavu nao watu, tusiwadharau hawa walemavu nao watu, oh, tuwasaidie, oh, tuwahurumie.
Naam. Naam.
Hapo umeridhika?
Hapo sasa hata producer wangu atakuwa karidhika na kionjo hicho. Mimi niseme tu shehe wangu kwa leo tuishie hapa, lakini siku nyingine tukikuhitaji tena kwa mengine zaidi, kwa ushauri mwingine zaidi, tutakutafuta shehe wangu.
Basi inshallah.
Tuanze kufikia hapa, tumemaliza watazamaji wetu wa mtandao wa YouTube. So huyu bwana anapatikana katika mitandao ya aina mbalimbali, atasema kwa majina yake ambayo anapatikana katika mtandao yake ya kijamii. Ndio shehe.
Naam, mimi katika WhatsApp tuseme WhatsApp napatikana kwa Muharram Vakulo, Facebook Muharram Vakulo, Insta Muharram Vakulo, TikTok Muharram Vakulo. Hilo ndio jina langu official ambalo napatikana kote, na YouTube Vakulo, YouTube online au TV online kule nimetumia Vakulo, sijatumia Muharram Vakulo. Kwa hiyo ukinitaka YouTube search tu Vakulo online TV, basi umenipata.
Kufikia hapo nadhani tumefikia mwisho inshallah.